Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunamtukuza Mungu kwamba kwa mara nyingine tena tumepata nafasi hii sisi watumishi wa Mungu kuwaalika wanandoa katika siku ile ya tarehe 7 mwezi wa 7 pale Kimara Korogwe, ukumbi wa Tanzanite Hall. Karibuni sana. Hapa pembeni yangu niko na mke wangu anaitwa Ana, na pia tuko na mtumishi wa Mungu, mtumishi Askofu DM Manasse pamoja na Mama Bishop pale.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa pamoja hivi. Sasa tuko na mambo ambayo yako mbele yetu. Kabla nifike mbali, napenda nielekeze swali kwako mtumishi wa Mungu. Kumekuwa na tatizo kubwa sana kwa wanandoa kuhusu hasa tendo la ndoa. Kwenye tendo la ndoa ndiko ambako inaonekana imekuwa ni chanzo cha ndoa nyingi sana kuvunjika kwa sababu ya aidha ni mawasiliano kati ya mume na mke katika kutekeleza tendo lenyewe. Na imefika wakati imeonekana kabisa kwamba wanandoa wanazidiwa na watu ambao si wanandoa. Yaani watu makahaba kule nje wanaweza wakawa wanajua nini wafanye, na wanandoa wengi wameweza kupata fursa ya kwenda kupata matarajio fulani kwa wale ambao sio wanandoa, kwa sababu huku ndani wamekosa vile vionjo walivyokuwa wanavitaka kwa wenzi wao. Naamini mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, umekutana na kesi nyingi mezani pako. Una lipi la kutusaidia sisi wanandoa, ukiwa wewe ndiye ambaye utakwenda kusimama na kutusaidia siku ile?
Ya kati ya maswali na ajenda ambayo ina nguvu kabisa katika maisha ya ndoa na wanandoa ni swala hili la tendo la ndoa. Nasi tutakuwa tukiyajadili kwa kina chake. Kuna vingi vinavyoweza kuendelea, na kwa hakika mtumishi wa Mungu, tunapoongelea ndoa, ndoa yenyewe ni tendo la ndoa, ndio ndoa yenyewe, kwa sababu kama ni kufua, yeyote anaweza kufua nguo zako. Kama ni kupika, unaweza kuajiri yeyote akakupikia. Kama ni kusafisha nyumba, yeyote anaweza kusafisha nyumba yako, lakini sio yeyote anaweza kulala kitandani pako. Akija mwingine yeyote kama sio mwanandoa, matatizo makubwa yatakuwa yamekutokea. Na tuna tatizo katika maisha mengi ya Kiafrika, watu wanangoja wakafundishwe yaliyoletwa na Mungu, wafundishwe na shetani. Hili linakuwa ni tatizo na janga kubwa katika maisha ya wanandoa wengi. Na hapa ndipo tunapokuja kwenda kwa kina kutazama yale tunayoyaita matatizo ya sababu. Sababu nyingine umeshaigusa ni ya mawasiliano. Huyu mwanamke ili aweze kuwa na tendo la ndoa, huwezi kumuita kichwa chako ni cha mbuzi mchana, alafu jioni akupokee kama mfalme ametoka kushinda vita. Hapana, umeua uwezo wake emotionally. Manake unamwandaa kukutarajia. Tendo la ndoa lenyewe tunaita ni ibada. Tutaongea siku ile ya Marriage Summit, ibada hii inafanyikaje? Kama ni kama mtu unaingia hekaluni, tutaongea kwa kina kuhusiana na hayo. Ni kama mtu anaenda hekaluni, na ibada huwa haihitaji makwazo ili mtu aabudu vema. Kuna ile kona inayohusisha demonic influences au ulimwengu wa kimapepo unaofanya watu wasiweze kufurahia tendo la ndoa.
Lakini pia kuna kile tunachokiita psychological problems. Mtu anakuwa na tatizo hasa hii inatokea kwa wanaume zaidi. Mwanaume sahihi ana madeni, biashara imefilisika, watu wa benki wanataka kuuza nyumba yake, watoto wamerudi kutoka shule, hana uwezo wa kulipa ada, au mwenye nyumba anataka kuwafukuza kesho, ondoeni vyombo vyenu. Huyu mwanaume ukikuta hana furaha ya tendo la ndoa ni kwa sababu kuna mateso katika ufahamu wake. Ukikuta hawezi kufurahia tendo la ndoa ni kwa sababu kuna mizigo iliyozidi juu yake. Hizi psychological problems huwa zinaweza zikaisha kwa kadri ambavyo mtu anapata nafuu ya maisha, lakini kuna yale ambayo huwa sasa ni biological problems. Mtu ambaye anakuwa labda na tatizo la kiafya, huyu tunaweza tukasema daktari akushauri hiki na kile na kile na kile, afya yake ikikaa sawa, mtu huyu ataendelea kuwa katika ile furaha ya tendo lake la ndoa kama ambavyo Mungu amekusudia katika ndoa hiyo. Na mengine ni yale maudhi sasa, ukikuta kwamba mtu hayuko nadhifu, mtu mchafu mchafu, mtu na vitu vya namna ile vya jinsi gani kuandaa mazingira yaliyo sahihi. Tumesema tendo lenyewe ni ibada. Kwa hivyo kuna mahala watu wanatoka ua wa nje wanaingia mahala pa peke yao, wanaingia mahala pa chumba cha siri. Kile chumba cha siri ni mahala tunaita kama patakatifu pa patakatifu. Mkiingia kule, wingu la utukufu wa Mungu likiwa huko na Roho wa Mungu anashuka katika tendo la ndoa.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Umetufumbua macho kwa kiasi fulani. Naamini hata watazamaji au wasikilizaji wengi wetu tutashangaa kwamba kumbe tendo la ndoa ni ibada.
Ni ibada kabisa.
Ni ibada ambayo ndio maana maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, maana wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia adhabu.
Na watu wote. Adhabu, exactly.
Yeah. Basi mpendwa unayetazama, mpendwa unayesikiliza, unaweza kuona hivi ni vionjo vidogo tu. Siku ile utakwenda kupewa au ukafunuliwa kwa upana na ukaweza kujua kwamba kuna mambo mengi kumbe tulikuwa tunakosea, tulikuwa hatuyafanyi vizuri, tukawa ni sababu au tukasababishiwa kuwa tunaenenda ndivyo sivyo, hata tendo la ndoa lenyewe tukaliona ni sio mahala patakatifu, wakati ni kitu kitakatifu sana. Nirudi kwa mke wangu hapa. Yapo mengi ambayo mtumishi wa Mungu amegusa. Wewe umekuwepo kwenye ndoa pamoja na mimi kwa muda huu wa miaka 15. Kwa kuchukulia hivyo, uzoefu huu unaweza ukawa una vitu ambavyo wanandoa wengine wanapitia vitu hivyo, au kuna vitu wanataka kujifunza kutoka kwetu. Sasa mtumishi wa Mungu yuko hapa, watumishi wa Mungu wako hapa, kuna mengi ambayo wangeweza kutuambia na kutusaidia, kusaidia wanaotazama na kusikiliza. Una yepi ya kuweza kumuuliza mtumishi wa Mungu? Nafasi hii ni ya kwako. Karibu.
Asante sana. Nashukuru kwa nafasi hii tena kwa mara nyingine. Kwa niaba ya watazamaji nina maswali na swali ambalo limekuwa ni uhitaji sana sana nalozana nalo ni katika namna ya kiroho, katika namna ya kukutana katika ndoa, yaani inatokea kwamba umezaa kabla ya ndoa, alafu yule ambaye umezaa naye, yani ni mume amekutolea mahali, mmekwisha kuzaa na amekutolea mahali, na kabla hamjapata baraka, mmeshapata baraka za wazazi, yani kutoa mahali kule wazazi wameidhinisha, na kabla hamjapata baraka za madhabahuni mnakwenda kuungana kwa lengo la kwamba mtakwenda kubarikiwa mkishakuwa mmeshakuwa pamoja. Sasa swali langu hapo kwako mtumishi wa Mungu kwamba kuna tatizo gani, yani kunakuwa katika namna ya kiroho Kutakuwa kuna hasara gani, kuna tatizo gani kwa yule mtu ambaye amekwenda kuungana kabla hawajabariki ndoa, wakiwa na malengo kwamba wabariki ndoa wakiwa pamoja, wamekwenda kuishi pamoja? Je, ni sawa au kunaweza kukaa kuna tatizo?
Kuna tatizo na ni tatizo kubwa. Ndoa ni mambo makubwa manne pamoja. Nikitoa mfano wa gari, gari ni moja lakini ni vitu vingi ndani yake. Ni kama kusema hii gari ni nzima, lakini ukikuta haina matairi itaenda, huendi popote. Unaweza kuta gari iko kamili kabisa, injini yote safi, matairi yapo, lakini hakuna steering. Ukiendesha utagonga, utakufa. Hii gari iko safi, lakini gearbox haipo, lakini kila kitu kipya. Ndivyo ndoa. Ndoa ni mambo manne. Kitu cha kwanza inaanza ahadi. Ndio maana huwa tunasema kuna ile lugha ambayo Waingereza wanatumia zaidi kusema kupropose. Neno la Kiswahili halisikiki vizuri zaidi, lakini inamaanisha nini? Analeta wazo mezani, utakuwa mke wangu au nitakuwa mume kwako. Hii inapokuwa ahadi, jawabu la ndio linamaanisha vingi ndani yake. Ndio ya huyu mwanamke, nitakuwa mke kwako, inamaanisha mambo mengi huko ndani. Kuna mambo ambayo yanahusu kujutia, kuna mambo yanahusu furaha, kuna mambo yanahusu maumivu, kuna mambo yanahusu shangwe. Yote yanafungwa ndani ya hiyo ndio. Kwa hiyo ile ahadi peke yake huwa inamtenga mtu, anakuwa kitu tofauti. Cha pili kinachofuata tunaita baraka ya wazazi. Baraka ya wazazi ndicho kile kitu ambacho sasa wazazi wanakwenda waheshimiwe, au wanasema tuleteeni mbuzi, tuleteeni blanketi la bibi, tuleteeni si kitenge cha shangazi, alafu wanasema nenda mwenetu ukawe mama wa elfu nyingi. Lile sio jambo la bure. Ndivyo ambavyo katika maandiko unaona Rebeka anakuja kuchukuliwa na huyu Elieza, wa ndugu zake na wazazi wanasema wewe uwe mama wa elfu nyingi. Ni baraka ya wazazi. Na tatu ndio ile tunayoita muhuri wa Mungu. Watu wanapokuja madhabahuni wanasema, tunasema nini? Utasikia mara zote wakati nikifungisha watu ndoa nawaambia unainua mkono wako namna hii, humwelekezei anayetoa, anayekuvisha pete. Kwa nini unainua mkono wako namna hii? Anakuvisha pete mkono wako ukiwa unaelekea juu, ni kwa sababu anakupokea kutoka kwa Mungu. Unampokea mume huyu kutoka kwa Mungu, unampokea binti huyu kutoka kwa Mungu kuwa mke wako. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba kukiwako na magumu yoyote, Mungu atakuwa mlinzi kwenu, atakuwa mwamba wa kujificha, atawatetea, atawapigania. Na ninyi kwa ninyi mkitendeana madhara, Mungu aliyekupa huyo kuwa mwenzi wako ndiye anayeshika dhamana ya kumtetea huyo kinyume chako. Na hapa ndipo mahala unapoweza kukutana na kile ambacho Mungu anasema kuhusiana na enyi waume muishi na wake zenu kwa akili, ili maombi yenu yasije yakazuiwa. Nitaongea kuhusiana na wanaume wanavyofikiri, kwa nini Mungu hakusema kwa wanawake kwamba wakiishi na waume zao kivyovyote vyovyote maombi yao yatazuiwa. Tutaongea siku ile. Ya mwisho ndio hii huwa kuambatana sasa, unayoita kuambatana. Hapa sasa ndipo watu wanaruhusiwa kwenda wakawe na tendo la ndoa, wakawe na watoto, wakawe na kila kitu. Sasa ikitokea kwamba hao watu wamepatana, wameahidiana wenyewe wakaambatana, alafu wakaja wakazaa watoto, wakaja wakatoa mahari, unaona huo mchanganyiko unavyokuja eh? Kwa huyu mtoto amezaliwa na tumbo hili likiwa halijafanya agano mbele za Mungu. Kwa hiyo mtoto yuko nje ya agano la Mungu. Wazazi ndoa yao iko nje ya agano la Mungu. Kwa hiyo saa ile kila adui anayetaka kuwapiga hawa wanandoa na watoto wao, milango iko wazi. Na hapa ndipo unakutana na ndoa ambazo zinakuwa na mateso mengi. Ndio maana kama watu wako tayari kwa ndoa, wafuate taratibu sahihi za ndoa, waoane kimaagano.
Na mume yoyote ambaye anamaanisha anakuthamini na kukupenda na anamaanisha anataka kujenga future yenye nguvu, hufuata taratibu zilizo sahihi ili uwe mke wake atakaowajibika kubeba majukumu yote bila kukwepa chochote.
Amen.
Amen.
Amen. Asante mtumishi wa Mungu kufuata utaratibu ili kusudi uweze kufanya jambo lililo jema. Tunashukuru sana.
Amen.
Nije kwako Mama Bishop.
Amen.
Wewe ni mama wa watoto, pia ni mwalimu, na nadhani unayo mengi sana ambayo kwa kina chake unayafahamu na kuna mengine ambayo bado unaendelea kujifunza pia. Nikupe nafasi hii kama una jambo la kusema au unataka kumuuliza mtumishi wa Mungu mahala ambapo tunaweza kwa kusikiliza ikawasaidia wengi pia. Karibu Mama Bishop.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimtukuze Mungu tena kwa nafasi hii ya kuweza kuuliza swali kwa baba. Nitakuwa na maswali mawili. Moja, kuna shida nyingi zinatokea kwa ndoa, hasa hizi ndoa ambazo ni changa, yani hazijawa na umri mkubwa. Watu wengi wanawake wengi wanalalamika waume zao kuhusiana na yani kuwa na muda mwingi kwenye mtandao kuliko kuwa na muda mwingi na wake zao. Yani anaweza akapotelea kwenye kompyuta masaa mengi, usiku unaendelea mpaka asubuhi, yani unakuta hujui kwamba amekuja kulala saa ngapi kwa sababu yuko sebuleni na kompyuta yake. Hii imekuwa ni vilio vya ndoa nyingi ambazo ni za kisasa, yani wamekuwa na vilio hivi vya muda mrefu. Tutawasaidiaje hawa ambao walimleta yule binti wa watu, kama ulivyosema kwamba ameacha wazazi, ameacha ndugu, yule ndio kampani yake, alitakiwa wakati ule anatakiwa awe naye kwa karibu, alafu anakuwa amemwacha anaendelea na kompyuta. Hii utatusaidiaje? Hilo ni swali namba moja. Swali namba mbili, ninarudi kama mtumishi wa Mungu, wewe ambaye uko baba juu ya wachungaji wengi, kwamba wewe ni baba, lakini kumekuwa na shida kwamba semina za ndoa makanisani hazifundishwi kwa makanisa mengi, lakini sababu ikiwa kwamba mchungaji mwenyewe ndoa yake haiko salama. Hii inakuwaje kama ndoa ya mchungaji haiko salama na tunaambiwa kanisa siku zote huanzia nyumbani? Sasa tunamsaidiaje huyu mchungaji ili ndoa yake iwe salama? Kanisa lianzie nyumbani. Akifika kanisani ana uwezo wa kuelekeza na kufundisha kwamba ndoa inatakiwa iwe hivi. Kwa sababu wengi wanashindwa kweli kwamba hawezi kusema ndoa iwe hivi. Mfano baba, wewe ukisema wanaume wasiwe wachoyo, unajua unasema kitu cha uhalisia kwamba sio wachoyo, lakini inawezekana mchungaji mwingine anasema wanaume tusiwe wachoyo, lakini mke wake huku anaguna kwa sababu hata hela ya matumizi hajaachiwa. Kwa hiyo hii imekuwa ni tatizo pia kwa upande wa wachungaji kwamba tunafanyaje hapa ili tukae sawa, tukisema neno linapenya, kwa sababu huwa mara nyingi neno unalolisema lazima, unalomfundisha mtu lazima likufundishe wewe kwanza, ndio linaenda vizuri kwake.
Sidhani kama ukianzisha ugomvi na wachungaji utauweza hapa.
Amina.
Waambie tu hao wachungaji waje kwenye summit. Haleluya. Nianze na swali la kwanza. Hii ni kati ya vitu viko na kina, na amegusa swali la muhimu sana na lina uzito.
Siku zote huwa najua kwamba mama mkimpa fursa ya kunihoji lazima swali liwe lina contents za kuzingatiwa. Kuna kwenye kwa wale ambao tunaita ni vijana hawajaoa bado au hawajaolewa, moja ya dalili tunazo washauri kwamba huyu mume au huyu mke, huyu binti au huyu kijana anayekuchumbia ni ishara ya kwamba atakusaliti, yuko tayari kwenda nje na mahusiano kati ya wewe na yeye. Ni mtu ambaye hakujali, anatumia muda mwingi kwenye mtandao na vile anavyochati navyo, wale anaochati nao hataki ujue. Mtu huyu ujue kwamba moyo wake hauko pamoja na wewe kabisa. Mtu huyu ana moyo uko mbali na wewe. Inakuwa mbaya zaidi watu hao wanapokuwa wanandoa. Mwanandoa yule ambaye mnataka kuwa na muda, hatuwezi kuepuka social media, vitu vya mtandao na nini, ni sehemu ya maisha yetu katika nyakati za sasa. Lakini ili uweze kufika mahala unaweza kusema kwamba watu hawa wana ndoa iliyo imara, iwe ni maisha ambayo hakuna namna ambayo mmoja anaweza kumficha mwingine kile anachotazama. Tazama kama huyu mtu anatembelea hizo pornographic websites, anatembelea picha zisizo safi, na mara unapokuja anaondoka kwenye hizo peji haraka, na wakati vile anavyovitazama muda huo wote, masaa hayo yote, hataki wewe ujue alikuwa anatazama nini. Ujue huyo mtu hapo ndoa tayari iko kwenye milima miwili, mko tu pamoja ndani ya nyumba, lakini upamoja ule wa watu walioambatana haupo kabisa. Huyo mtu ameenda mbali na wewe. Na jawabu kwa wewe ambaye unaishi hivyo, ondoka kwenye ulimwengu huo. Twende kwenye summit na nitakueleza huo ulimwengu ulivyo wa hatari na jinsi gani unaweza kurejea. Hii ndio sababu mara nyingine tunashauri hata waume au wake kupenda kile anachopenda mwenzi wako. Kwa nini? Ni ili kumwondolea hiyo sababu. Sasa yuko hapo masaa 6, masaa 8, yuko mbele ya TV, yuko mbele ya kompyuta. Saa aliyokuja kulala hata huelewi ni saa ngapi, alichokuwa nakifanya ni nini? Na si hivyo tu, hata wale wengine ambao wametekwa na kazi kutokea kazini na anarudi na kazi nyumbani, alafu anarudi anaingia chumbani saa 8:30, anakurupuka saa 10:30 akawahi kazi. Kazi imekusudiwa kufanya maisha yenu ya ndoa yawe bora, yasiwe mtego. Kwa hivyo Mungu awape neema wewe ambaye mwenzi wako anaishi maisha ya mitandao zaidi na hujui anafanya nini. Kaeni chini. Kama mnaweza kupata mtu wa kuwashauri na kuwaelekeza vema, fanyeni hivyo haraka. Na wewe uliye na tatizo hilo, omba Mungu, ondoka kabisa katika eneo hilo. Lakini Ididi hapa amegusa pia jambo lililo la muhimu sana. Jambo la muhimu. Kwa nini tunaiondoa summit kutoka kanisani tunaipeleka kwenye ukumbi? Ni kwa sababu ndoa ni jambo la kiroho, ndoa ni jambo la kijamii, ndoa ni jambo la kisheria. Kwa hiyo uki-approach ndoa yako kwa namna ya kisheria tu kwamba una haki zako kwa mume wako, una haki zako kwa mke wako, kwa hiyo ukawa una demand, utakuja kutambua kwamba hata ukipewa haki zote kama misingi ya kiroho haiko sawa, hakutakuwa na utoshelevu. Na unakuta kijamii ni nini? Watu huwa wanasema ndoa ni yetu sisi tu, usiwaambie watu wengine hivi na hivi. Watu hawawezi kuacha kuhusika kwa kuwa huyo mke umemkuta kwa watu, huyo mume alikuwa na watu. Kwa nini umuondoe kwa watu leo mnapokuwa ninyi peke yenu wawili? Ila kuna namna iliyo bora ya kuwahusisha watu. Sasa kwenye ile kona ya kiroho, hapa ndipo tulipo na tatizo. Wachungaji wengi hawajapewa neema ya mapana na kina katika ufahamu. Naongea hii kwa unyenyekevu mwingi kwa sababu Unaona, nasema haya yameanzia mahala pa meza ya ushauri, lakini inahusisha kuwa trained, inahusishwa kufanya studies na kufanya research. Ukiletewa kesi inayokuelemea, waliokuletea kesi wataondoka, lakini mimi nabaki na mzigo na nabaki nikifanya utafiti, kwa nini watu wako hivi, mpaka kuja kupata suluhisho na kuanza kuapply hayo masuluhisho kwa miaka mingi ili maisha ya watu yawe bora. Ndipo unapokutana na wachungaji ambao kila utakachokileta wanasema tuombe. Mengine sio maombi tu, mengine maelekezo na kufanya application ambazo zina practicality ya watu kufanya jambo. Au ndo kile nimesema wakati mwingine kwamba kila kosa anasema nyinyi mmeokoka, msamehe mwenzio na wewe msamehe mwenzio, peaneni mikono, haya tuombe, mwende nyumbani. Wakienda nyumbani, yule aliyekosea anaona kumbe dawa ni kusamehewa tu, wanaendelea vile vile. Kwa hiyo hufika nyakati ambazo hata hao wachungaji wanahitaji ufahamu na maarifa ili wawe watu walio bora na waweze kuwasaidia wengine kwa ubora ule ule.
Amen.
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 Amen. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu. Tunamshukuru sana Bwana kwa jinsi ambavyo sasa tunaona huu mlango uko wazi vizuri. Mtumishi wa Mungu anasema sio kila kitu ni kuomba, kuna vitu vya kufuata maelekezo, na Mungu amenisaidia hata mimi kwa upande fulani nimekuja kujua na nimekuwa nikitumia sana mistari ambayo Yesu anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Mm-mm. Mm. Mm.
Kuna vitu vya kuomba, kuna vitu vya kubisha hodi, kuna vitu vya kutafuta.
Mm. Mm-hmm. Ya kutafuta.
Yeah.
Mm.
Kitu kama pesa haiombwi, inatafuta.
Mm. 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 Mm.
Unatafuta, kunaingia kwenye mchakato, unatafuta. Kwa hiyo ni hekima, ni hekima.
Mm.
Tutaelekezwa vingi siku hiyo ya summit tarehe 7 mwezi wa 7.
Amen. Mm.
Niendelee kukukaribisha mpendwa unayetutazama, unayetufuatilia. Usipange kukosa kwa kweli.
Mm.
Ni neema ya ajabu sana. Sisi ambao tulikuwepo kwenye ile summit ya mwaka uliopita, mwaka jana, kama ambavyo nimetangulia kusema, kuna vitu vingi sana ambavyo ukiwa nje ya ukumbi hutavijua, lakini mara utakapoingia hautapanga kukosa wakati mwingine.
Mm. Amen.
Mungu mwema awabariki sana.
Amen.
Amen.